Mkuu wa Mkoa wa Ruvuma, Kanali Thomas Laban amezindua wiki ya maadhimisho ya kumbukizi ya miaka 119 ya vita vya Majimaji na utalii wa kiutamaduni, ambapo amewataka wananchi kuendelea kuenzi, kutunza na kuendeleza urithi wa utamaduni wa asili kwa ajili ya kizazi cha sasa na vizazi.
Kushirikiana na Wizara ya Maliasili na Utalii, lakini na Baraza la Mila na Desturi la Mkoa wa Ruvuma na Jeshi la Wananchi wa Tanzania huadhimisha kumbukizi ya vita ya Majimaji na tamasha la utalii wa utamaduni hapa mjini Songea kila mwaka. Na tamasha hili huwa linaanza tarehe kama ya leo tarehe 23 mwezi wa pili hadi tarehe 27 mwezi wa pili, ambapo huwa ni kilele cha maadhimisho haya. Malengo makuu ya sherehe hizi kila mwaka, moja ni kuwakumbusha mashujaa wetu waliopigana vita ya Majimaji ambao walikufa wakitetea maslahi ya nchi yetu. Na kama tulivyosikia, tarehe 27 mwezi wa pili mwaka 1906 mashujaa wetu zaidi walioshiriki ile vita zaidi ya 200 walikufa wakitetea maslahi yetu. Lakini hapa tunashuhudia makaburi ya wale mashujaa 67 ambao walifariki kwa kunyongwa na Wajerumani na kuzikwa katika makaburi mawili ambayo yapo katika eneo hili la makumbusho ya Majimaji. Lakini pili ni kutoa fursa kwa wananchi na Watanzania, hususan wananchi wa mkoa wa Ruvuma, kuenzi, kutunza na kuendeleza urithi wa utamaduni wa asili kwa ajili ya kizazi cha sasa na vijana. Urithi huu ni tunu na kioo cha taifa la Tanzania na unaleta umoja, amani na mshikamano wa taifa, ikiwa ni pamoja na kulitambulisha taifa la Tanzania kote duniani. Lakini tatu ni kuibua na kuendeleza fursa za utalii wa utamaduni na asili zinazopatikana katika mkoa wa Ruvuma na ukanda wa kusini kwa jumla. Lengo ilikuwa ni kuinua uchumi na kuboresha hali ya maisha ya wananchi wa eneo hili. Kwa michache sana katika nchi yetu ambao wamejaliwa kuwa na rasilimali nyingi. Rasilimali hizo zinahusisha rasilimali vitu, watu, ardhi yenye rutuba, madini, mito, hifadhi za wanyama na kadhalika. Lakini pia mkoa umebarikiwa kuwa na rasilimali watu wenye afya njema na akili nzuri kuweza kupambana na mazingira na hatimaye kujiletea maendeleo endelevu. Kama mkoa ni kuhakikisha tunachochea maendeleo ili kuvusha mkoa wetu wa Ruvuma kutoka katika sehemu moja kuelekea sehemu nyingine. Na hii ni pamoja na kuendeleza mazuri yote ambayo yameanzishwa na viongozi waliopita. Ili kufanikisha yote haya, kama mkoa tunahitaji kuwa na ushirikiano kwa pamoja ambao utachochea kuleta maendeleo. Hivyo ni wasihi sasa kila mwananchi kwa nafasi yake ashiriki katika kuhakikisha anachangia katika kuleta maendeleo. Maendeleo haya yatakuwa na tija pale kila mwananchi atakapotambua umuhimu wa kutunza amani, ushirikiano na ushirikishwaji katika shughuli mbalimbali za kiuchumi na kijamii. Hivyo ni wasihi ndugu wana Ruvuma kuhakikisha kwamba kila mmoja wetu anashiriki vyema katika kutafuta maendeleo ambayo yatakuwa na mchango mkubwa katika mkoa wetu. Ndugu wageni waalikwa, kama ambavyo tumesikia leo, baada ya muda mfupi nitatoa tamko la kufungua kuanza kwa wiki ya tamasha hili, ambapo tutapata nafasi kuona maonyesho kutoka kwenye taasisi za kiserikali lakini na sekta binafsi. Lakini kama ambavyo tumesikia hapo awali, hii yote tunaifanya kwa ajili ya kuunga juhudi za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya sita, Daktari Samia Suluhu Hassan, ambapo aliamua kwa makusudi kutengeneza na hakujali urais wake, akaweka pembeni kwa maslahi mapana ya taifa letu, Na akaamua kucheza ile filamu ya Royal Tour ambayo sisi wote leo ni mashahidi, kiasi na kiwango cha makusanyo, lakini na idadi ya watalii ambao wanatembelea vivutio katika nchi yetu vimeongezeka sana.
Kwa upande wake Rose Kangu ambaye ni kaimu mkurugenzi wa Makumbusho ya Taifa ya Vita vya Majimaji alisema.
Yalikuwa chini ya usimamizi wa mkoa wa Ruvuma na Baraza la Makumbusho Mila na Desturi mkoa wa Ruvuma. Mheshimiwa mgeni rasmi, tarehe 1 Septemba 2005 makumbusho haya yalikabidhiwa kwa Halmashauri ya Manispaa ya Songea. Tarehe 8 Desemba 2009 makumbusho haya yalikabidhiwa kwa Shirika la Makumbusho ya Taifa kwa mujibu wa sheria ya makumbusho ya namba 7 ya mwaka 1980. Maadhimisho ya kitaifa yalianza mwaka 2010 yakiwa na kauli mbiu mbalimbali kila mwaka. Mheshimiwa mgeni rasmi, kauli mbiu ya mwaka huu ni Majimaji na ukombozi wa bara la Afrika na matumizi ya rasilimali zake, urithi wetu kwa maendeleo ya utalii na uchumi wetu. Aidha, kilele cha maadhimisho haya ni tarehe 27 Februari 2024. Maadhimisho haya yatapambwa na programu mbalimbali zikiwemo ngoma za asili, mashindano ya ngoma za asili ambayo yatafanyika siku ya tarehe 24 mwezi wa pili 2024. Hapa halmashauri zote 8 za mkoa wa Ruvuma zimealikwa kuleta vikundi vya ngoma kwa ajili ya kushiriki katika mashindano hayo. Pia kutakuwa na kongamano la kurithisha urithi wa utamaduni litakalofanyika Mbamba Bay, Nyasa tarehe 25 mwezi wa pili 2024. Kwa hiyo wananchi wote mnakaribishwa Nyasa kuweza kujifunza masuala mbalimbali yanayohusu ukombozi wa nchi yetu, lakini pia kujua historia ya vita vya Majimaji. Siku ya tarehe 26 mwezi wa pili itakuwa ni siku ya maadhimisho ya siku ya Wangoni. Haya yatafanyika Maposeni Peramiho. Hayo ni makazi ya chifu wetu Emmanuel Zulu Vyama.